Nimesikia katika risala bora duniani hii ilikuwa namba 1. To the point. Kwa hiyo na sisi tutashikana mkono kama wizara, kama serikali. Tutaangalia nini cha kufanya, na tulivyokutana na waandishi wa vitabu, Mkufya ulikuwepo siku ile Dodoma, lakini tulikuwa na wachapishaji na wadau wa vitabu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo walisema ni kwamba kuna hili tamasha la vitabu linafanywa na watu binafsi, serikali nafasi yake iko wapi? Kwa tushaahidi kwamba kuanzia sasa hivi na sisi tutakuwa sehemu ya tamasha hilo, hatuwezi kuwaachia nyewe wenyewe, tutakuwa tunalifanya pamoja. Na mimi napenda niseme vile vile hata hili hapa tusilitoe mikononi mwenu, libaki kwenu, na sisi tuingie mfukoni kuhakikisha kwamba tunafanikisha ili mtakapofanya tena mwakani. Kinachofurahisha zaidi ni kwamba ni initiative yenu wenyewe, na itakuwa vizuri sana tusifanye kama kazi yetu sisi, ila iwe ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha juhudi hizo ambazo mmeonyesha uwezo mkubwa na jitihada za kuzifanya kuanzia wakati ule hamna kiyoyozi, mpaka sasa hivi tumeanza kupata kiyoyozi. Kwa hiyo tutasaidia tusonge mbele na kuboresha kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Ni jukumu letu kwa kweli kukuza uandishi, usomaji wa vitabu, na kila mtu sasa hivi anazungumza kuhusu elimu. Utasikia elimu ya Tanzania, wakati mwingine tunapitiliza nadhani, lakini ni vizuri kuzungumza hilo kwamba elimu, kuna watu wanasema ni ovyo kabisa. Si ovyo kabisa, lakini tunajua tutafanya makosa sana tusipobadilisha elimu yetu, kuongeza ubora na kuongeza namna ambavyo inakidhi mahitaji ya wahitimu ya maisha yetu ya kawaida tunayoishi hapa na katika utandawazi wa dunia. Lakini kwa hiyo watu tukizungumza tunazungumza mitaala. Tukizungumza tunazungumza mitaala, tunazungumza sera, tunazungumza miundombinu, tunazungumza sheria, tunazungumza vitendea kazi, tunazungumzia idadi ya walimu, ubora wa walimu. Yule afisa elimu wa Arusha hapa kazungumza kitabu na nitakinunua kwa fedha zangu mwenyewe. Anaitwa Hassan, Hassan, nitakinunua nisome Arusha imefanikiwa vipi? Lakini Arusha imefanikiwa dhidi ya Kinondoni, lakini sio dhidi ya Kasulu, kwa sababu nyie mna walimu wengi sana pale Arusha mjini, karibia kuliko sehemu zote. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi kwa mwalimu mmoja is one of the best katika nchi yote hii. Kwa hiyo tunazungumza idadi ya walimu na ubora wa walimu. Lakini imefanikiwa Arusha, si I don't want to downplay it, kwa sababu Moshi nako kuna walimu wengi, Kinondoni kuna walimu wengi na kadhalika. Kwa walau mnakuwa namba moja, mnawapita hao wengine ambao katika pupil teachers ratio mnafanana, lakini kuna sehemu nyingine kwa kweli hali si nzuri sana. Kwa hiyo tunazungumza yote hayo. Ambacho lazima tuendelee kukizungumza ni swala la watu kusoma, watu kuandika. Shaban Robert hakusoma sana international school wala English media wala nini. Nimeona barua zake anaandikiana na Nelson publisher wakati ule, kile Kiingereza namba moja. Kwa alikuwa ni mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini alikuwa mzuri sana kwenye Kiingereza. Nadhani ni kitabu nilikinunua kwenu Mkuki, mkusanyiko wa barua za Shaban Robert za Kiingereza, anamwandikia publishers, wanajibizana na kadhalika. Amekaa Mpwapwa kule. Sasa hivi tuna lami kwenda Dodoma. Hivi wakati huo alikuwa anakaa kule, communication ilikuwaje? Lakini ndio ameandika vitabu vingi ambavyo bado ni hazina ya nchi yetu. Ni Shakespeare, more than Shakespeare kwetu sisi. Ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo swala hilo la elimu katika mfumo wetu wa kitaasisi liko pale, lakini swala la sisi kukuza huu msukumo uliokuwepo, hata mzee Shafi hatujazungumza sana kwamba ulifika wapi mpaka ukaandika vitabu, na sasa hivi kuna movie nzuri sana ile kijana yule Shivji, sio Shivji Isa, Shivji kaitoa Vuta Nikuvute, sio? Ulianzaje mpaka ukaandika ukajituma kufia hivyo? Kwa hiyo kuna hilo, tuache mfumo wa elimu wa kitaasisi ambao lazima tufanyie kazi. Chimbuko hili la uandishi kwetu, mimi nilikuwa naangalia African Writers Series, unatafuta Tanzania, wa Nigeria wako wengi pale, Ghana wako na kadhalika. Nakumbuka siku ile tunazungumza, niliambiwa wako wawili tu wa Tanzania kwenye African Writers Series. Kwa hiyo na hiyo ni zama hizo ambazo watu hawakusema elimu hapa ilikuwa chini. Kwa sababu kina Chinua Achebe wameanza kuandika miaka gani? Kina Ngugi wa Thiong'o wameanza kuandika lini?
The Grain of Wheat I think was the first book, kama sikosei. Katika 1950s. Sasa huku kwetu there was no wheat. It wasn't in form of grain or what happens? Nobody wrote a grain of wheat in Tanzania. Sisi wenyewe cha Kiingereza hicho tulikuwa tunakifahamu. Kila mtu anasema sisi tulisoma wakati wa mkoloni elimu yetu ilikuwa bora kweli kweli. Haya, tuonyesheni basi. Wakati huo Ngugi anaandika huko Kenya, wewe ulikuwa unasoma Tanzania uliandika nini? Na wenzetu wa Zanzibar afadhali. Ahueni ndio mnatu paka Nobel Prize imekuja mtu mwenye asili ya Kizanzibari, Profesa Abdul Razak, sio? Kina Shafi, Adam Shafi nadhani na kadhalika. Kwa hiyo hilo la tuliangalie tu. Nje ya mfumo nini kinatokea? What is going on? Nadhani Uwaridi inajaribu sasa kutatua tatizo hili. Na mnalianza nyie wenyewe. Na ndio maana nisingekuja hapa natafuta mtu wa serikali, mkurugenzi, nani nani, hakuna. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono. Na tunachukua hatua kuwaunga mkono. Vitabu viongezeke. Mimi binafsi nimekulia huko Rombo ambako ilikuwa kwenda Moshi kwa gari, ukienda na kurudi that's it, kwa sababu barabara yenyewe ilikuwa ni shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Na mtu unasikia mzazi anasafiri, kuna mto mmoja unaitwa Ungwasi. Mnasali kabisa kwa sababu Ungwasi pale ajali kila siku, barabara nyembamba na kadhalika. Lakini kulikuwa na maktaba, community libraries, ambazo ndio tulisoma. Tunajifunzia humo, hata Kiingereza humo tunajifunzia humo.